Rais wa shirikisho la soka Cameroon Samuel Eto'o, siku chache zilizopita video yake imekuwa ikitrend sana, imetembea mno ikimwonyesha yeye akiwa anamfokea waziri mwenye dhamana ya michezo nchini Cameroon, lakini pia wakati huo pia alikuwa akimfokea kocha ambaye aliletwa na waziri huyo wa michezo. Sasa kile ambacho kilikuwa kinatokea pale ni kwamba Samuel Eto'o alikuwa anamwambia waziri kwamba kila mtu aheshimu mipaka ya mwenzake. Nikija ofisini kwako inabidi uniheshimu, na wewe ukija kwangu inabidi uniheshimu. Hauwezi wewe kuajiri kocha ambaye mimi simuhitaji. Kwa hiyo swala lote ambalo linahusiana na mpira basi mimi ndiye ambaye nitalipitisha, na huyu kocha ambaye umemleta simuhitaji, nitaleta kocha ambaye ataendana na timu yangu ya Cameroon. Amepata ujasiri huo kuongea na kiongozi mkubwa sana wa serikalini. Lakini leo hii unahisi kwa nini tumeanza na mambo ya urais? Kuna rais kijana, kuna nini, tunagusa wapi? Lakini kubwa zaidi, klabu ya Young Africans wamechukua kombe la CRDB Cup kwa mara tatu mfululizo, wamechukua kombe la NBC Premier League kwa mara tatu mfululizo. Aliletwa kocha Nasreddine Nabi akafanya makubwa, akaletwa Miguel Gamondi naye akafanya makubwa. Lakini kwa wakati huo Young Africans walitoka katika mfumo wao wa zamani wakaja katika mfumo mpya.
Mm.
Young Africans wametoka kusajili wachezaji airport kwa kuwashangilia.
Mm.
Safari hii anasajiliwa mchezaji tu, watu wanaposti, wanafanya ubunifu. Mengi yanafanyika na klabu ya Young Africans. Godlisten Muro, wewe unazunguka sana na unafanya sana analysis zako pale Azam, lakini pia unakutana na viongozi kwa sababu draw nyingi zinafanyika Azam.
Naam. Naam. Mm. Ni kabisa.
Young Africans kwenye haya mafanikio yote makubwa, kuna kipi ama kuna nani ambaye yupo nyuma kama dereva wa kuendesha haya mpaka yanafikia?
Mm. Mm. Unauliza password iliyopo, siri ya nyuma ya pazia, siri iliyoko chini ya kapeti.
Password iliyopo, siri ya nyuma panzia, siri iliyopo chini ya kapeti.
Sahihi kabisa Katala, ume introduce vizuri, umetambulisha vizuri safari ya Young Africans kutoka kwenye wakati ule wa kutembeza bakuli, kutoka kwenye Kapteni Ibrahimu Ajib inabidi aongee na vyombo vya habari, timu ichangiwe, isafiri, ilipe mishahara, kutoka kwa Mwinyi Zahera kutoa pesa yake mfukoni kuisaidia timu wakati yeye ni kocha,
Yes. Yes. Wakati analia.
mpaka leo hii unaongelea ma MVP wawili wa Ivory Coast, Pacome na Aziz Ki, ndio wanavaa jezi wanaibusu nembo.
Yes. Yeah.
Unajua ni kama ndoto eh?
Kabisa.
Ukiwa unapitia zile shida na nyakati ngumu, alafu ghafla yanabadilika yanakuwa maisha mazuri, huwa kama vile unaamini kuna siku nitavutwa shati nitarudishwa kwenye ule usingizi, lakini ndio imetoka.
Mazuri. Yes. Yes.
Ndio maana wanasema wakati ukuta siku hazigandi.
Yeah.
Si ndio bwana?
Yes.
Na kweli siku hazijaganda kwa Young Africans, kwa sababu ni misimu mitatu tu iliyopita Simba walikuwa wanatamatisha ubingwa wao wa 4 mfululizo wa ligi kuu, walikuwa wanatamatisha back to back FA mara mbili, wakimpiga Namungo, wakimpiga Young Africans.
Yeah. Ulizo. Yes. Young Africa.
Lakini leo hii Young Africans ndo anachukua hizi stori zote za mjini anazipeleka kwenye vyombo vya habari, ndo anavipeleka kwenye vichwa vya habari vya magazeti. Chochote kinachohusu Young Africans ni content.
Yes.
Chochote kinachohusu Young Africans ni dhahabu ambayo mwanzo ilikuwa jiwe tu la kawaida.
Kabisa.
Sasa umewagusa makocha wawili ambao ni wana hadhi ya juu sana, kwa sababu unatoka kwa wakati fulani Yanga ilifikia hatua mpaka wakawa wanamtumia Charles Boniface Mkwasa kuokoa jahazi, kama ambavyo vilabu vyetu vimekuwa vikifanya.
Yes. Sahihi.
Maisha yakiwa magumu huwa tunakumbuka wale wazalendo. Unaona Simba na Julio, Simba na Mzee King Kibadeni.
Yeah.
Young Africans kuna muda ilipitia paka kwa kina Juma Mwambusi, Said Maulidi ndo msaidizi.
Juma Mwambusi. Sahihi.
Leo hii unaongelea zile profile mbili za makocha ambao wamekuja kubadilisha kila kitu kwenye mtazamo wa Young Africans.
Yes.
Unamwongelea Nabi ambao alishazifundisha zile timu za ukanda wa kaskazini, UNAF, akina Club Africain, akina Wydad, akina Esperance na kadhalika.
Kaskazini. Yes.
Unamwongelea Gamondi huyo ambaye mpaka Mamelodi Sundowns ya msimu 2004 na 5 alichukua ubingwa Gamondi pale South Africa akiwa na Mamelodi Sundowns.
South Africa. Mamelodi.
Wakati huo walikuwa ni makocha wawili. Lakini unaiongelea ni timu ambayo eneo la coaching utasema ni namba moja.
Yes.
Eneo la coaching limekwenda limekutana kwenye pointi moja na eneo la wachezaji bora ndani ya kiwanja.
Yeah. Sahihi.
Katalambula Katika nyakati ambazo hakuna fedha, hakuna kinachofanyika, hakuna fedha, hamna product nzuri, ndio nyakati ambazo unaiona Young Africans ikiwekeza kwa kiasi kikubwa katika maeneo hayo makubwa mawili, eneo la benchi la ufundi, eneo la wachezaji kiwanjani.
Kabisa.
Lakini kuna eneo kubwa zaidi ambalo ndio utasema ndo kama mwenge wa uhuru, yaani uhuru wao wale wakimbiza mwenge ndio uwekezaji wa kwanza ulifanyika kwao, kwa maana ile timu ambayo ndio ilikuja kuandaa muhtasari, ikaandaa skechi, kwa maana mchoro wa yajayo ili yafurahishe, sivyo?
Yes. Yeah. Yes. Sahihi.
Ambapo nyuma ya mchakato huo wote ambao GSM wakati anaingia alikuwa ni kama tu mdhamini wa jezi, aliingia tu kama kiti sponsor, lakini baadaye anagundua naweza nikafanya zaidi ya hayo kizalendo.
Yes. Yeah.
Ndo nyuma yake sasa unakuja kuona wanatengenezwa watu ambao wangeweza wakabeba yale maono tena kwa spidi ya kisasa. Tukisema spidi ya kisasa, maana yake akili ambayo bado haijachoka, mawazo ambayo hayajachoka, yanatimizwa na watu ambao wako tayari kulala masaa mawili kwa ajili ya kuhakikisha timu inafanya vizuri.
Haijachoka. Inafanya vizuri.
Sasa hapa ndipo inakuja kuingia timu ya vijana ambao wao walioita wauni na wengine wakaita masela.
Wauni. Machipuo.
Bwana hawa watafanya. Kumbe sasa katika soka la kisasa hatushindani kwenye ukubwa ulioweka na jina lako muda mrefu.
Yes.
Hatushindani kwenye umri mkubwa na uzoefu wako katika soka kwa muda mrefu. Tunashindana na mawazo positive ambayo yanaweza akatubadilisha ndani ya muda mfupi tukafika kwenye nchi ya ahadi. Wakati wa Musa anawavusha wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, si walitembea kwa mguu, si walivuka bahari, walitembea muda mrefu.
Yes. Walivuka bahari. Yes.
Lakini leo hii Kanaani hatutaenda tena kwa kutembea. Kuna ndege, kuna treni za umeme, sio?
Yeah. Yes.
Kuna mabasi ya mwendo kasi.
Yes. Sahihi.
Kwamba Kanaani hatutaenda tena kwa safari ndefu ambao ukisimuliwa unaanza kufikiria hao walitembeaje kilomita zaidi ya 1000.
Yeah. Mbona mbali?
Haiwezi. Lakini sasa hivi maono yanafikishwa kwa spidi. Ndio maana dunia sasa hivi imetupeleka kwenye kila kitu kinafanyika haraka.
Haraka.
Ndio angalia kuna fast food, vyakula vya haraka haraka, mabasi ya rapid transport, sijui mwendo kasi, fast charge, kila kitu kimefanya kwenda haraka.
Hadi fast charge.
Leo mitandao ya simu ina 5G. Kwa hiyo dunia imelazimishwa kila kitu kiende kwa spidi.
Yeah.
Kwa hata mfumo wa mabadiliko wa kiuongozi, Bwana Katalambula, hasa kwenye vilabu vinalazimishwa kwenda kwenye spidi ambayo kila mfumo wa kimaisha unataka kwenda kwa spidi hiyo.
Yes. Yeah.
Mfumo wa usafiri unataka spidi, mfumo wa internet unataka spidi, mfumo wa utendaji kazi uwanjani unataka spidi. Mifumo tu ya uchezaji uwanjani kwa sasa, hizi mbinu za makocha wanataka spidi, timu ifike kwa mpinzani haraka, ikipokonywa irudi nyumbani haraka.
Yeah. Yes. Speed, yes. Yeah. Yes.
That's how the world is. Sasa katika kutimiza hayo, wanatoka kwenye mfumo ule wa kizamani wanakuja kwenye mfumo wa kawaida huu wa kimabadiliko wa kisasa ambao unahitaji kuwa na rais, makamu wa rais, bodi ya wakurugenzi, wanachama kuingia katika engagement. Timu sasa wanaanza kuona kabla hata mifumo haijakamilika kufikia 100% ya kile kinachotazamiwa, tayari wanachukua ubingwa wa ligi mara tatu mfululizo. Wanarejea rekodi yao iliyowekwa na makocha wawili ambao walifuatana. Alikuwa Hans van der Pluijm mara mbili na George Lwandamina mara moja.
Mara mbili.
Kwa hiyo wameshaifikia ile rekodi yao ya mataji matatu mfululizo. Sasa wanaitafuta rekodi ya Simba ya mataji manne mfululizo ya ligi ambao wamebakiza moja.
Yes. Yeah.
Wanakwenda fainali ya shirikisho. Wanacheza fainali 4 mfululizo za FA, wakipoteza moja dhidi ya Simba, tatu wakizishinda, mbili dhidi ya Azam, moja dhidi ya Coastal Union.
Kiko.
Wanakwenda kwenye baada ya miaka 25 wanakwenda kusimenti ile ndoto yao ya kucheza walau hatua ya makundi ya mfumo mpya wa CAF Champions League.
Yes.
Wanafanikiwa. Kundi ambalo la timu ambayo ilishacheza mara tatu mfululizo hatua ya robo finali, kwa maana Shabab Riyadh Belouizdad.
Ndio.
Yanga anakwenda kwenye kundi hilo la Ahli la Medeama la Belouizdad, anamwambia Belouizdad, kwa sababu nipo kwenye kundi hili, msimu huu robo nacheza mimi sio wewe. Anafanikiwa, anacheza na Mamelodi dakika 180 hajaruhusu bao, anaondolewa kwenye mikwaju ya penalty.
Yes. Yeah.
Sasa ukiangalia hiyo picha yote, afu unamwambia mtu mtazamaji wa Data Sports, embu weka kichwa cha habari
Haya mafanikio
cha haya ambayo Yamefanyika jana, ndo walikuwa wanamalizia ya mwisho la fainali ya FA.
Yes.
Sasa kichwa cha habari unategemea kinakuwa, kila mtu atakuja na la kwake, kila mtu atawaza niweke nini nyuma ya Yanga hii, nyuma ya GSM. Lakini mimi nakwenda moja kwa moja natazama nyuma ya kijana mmoja ambaye alionekana ni muuni tu pale Kinondoni, alionekana ni bwana hawa si ndo wale wale, anatengeza project apige pesa. Lakini huyu ile project inakwenda kutengeneza fedha na furaha kwa watu.
Yeah.
Bila shaka anakuwa ni Engineer Hersi Said, ambaye Engineer Hersi Said pamoja na yote ya kifedha ambayo yanatengenezwa na makampuni, masuala ya kifedha atapata support.
Yes, sahihi.
Lakini nani anachora ule mchoro ili wale wanaoweka fedha waone italipa, itarudi?
Utalipa? Yes.
Kwa sababu ni jambo moja kwenda kumueleza boss na mpango wa kwenda kulima kiwango wa matikiti, lakini ni jambo la pili yule bosi kuamini ule mchakato utalipa, na ni jambo la tatu ule mchakato kulipa na mkishuhudia.
Utalipa.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinashuhudia mchakato umelipa sio fedha zilizoingia, ni pamoja na nyongeza ya makampuni ambayo yameamua kuongezeka kufanya kazi na nyie baada ya kuona mnaeleweka.
Yeah.
Ndio unaona benki sasa hivi mbalimbali zinafanya kazi na Young Africans.
Yes.
Ndio unaona kwa sasa hivi Young Africans akipeleka proposal yoyote, hata kama ni ya kinchi, hata kama ni ya kiutalii, ina click.
Inauzika.
Ndio maana sasa hivi brand yao kuna wachezaji wakubwa tu barani Afrika wamekubali kuvaa jezi Young Africans kwa sababu ya nembo imetengenezewa biashara, inatamanika, inavutia, iko attractive.
Yes. Yep.
Akina Skudu anatoka ligi ya South, Marumo Gallants imeshuka, Skudu angeza akacheza timu yoyote pale South Africa kwa sababu ni kwao, utamaduni anaujua, popote anaweza kucheza.
Yes. Yeah.
Amekuja kuvaa jezi hapa.
Young Africans.
Pacome Aziz Ki Diarra kuvaa jezi hii inakuja kutokana na mchoro unaonekanaje, malengo yenu yakoje, nini ambacho kinatazamika kama biashara kubwa.
Yes. Sahihi. Yeah.
Sasa wakati unazungumza hayo, ndio pale sasa unakuja kushika bango moja kubwa, unatazama kazi kubwa ambayo Engineer Hersi alikuwa anaifanya. Hakuwa peke yake, lazima ana kundi la watu, ana wajumbe, ana watu ambao walikuwa wanatengeneza mawazo makubwa, lakini anayekubali kuyafikisha katika nchi ya ahadi ni nani?
Yes. Yeah, of course.
Anabakia kuwa yeye.
Engineer.
Sasa ukiitazama Young Africans hii ambayo miaka mitatu imetengeneza hat-trick ya duo au hat-trick ya double, maana yake wamepiga hat-trick ya vikombe viwili viwili katika kila msimu, ligi FA, ligi FA, ligi FC. Msimu huu ilikuwa ni Federation Cup, sio?
Yes.
Kwa hiyo utakuja gundua mabenki mawili yote ambayo yamewekeza fedha, Young Africans wameshachukua ubingwa kwenye benki zote.
Yes.
NBC Premier League tangu imeweza katika mfumo mpya wamechukua back to back.
Wamechukua.
Wamekuja CRDB kuchukua eneo ambalo Azam Sports ndo walikuwa wanalidhamini. Benki mpya wamechukua tena.
Yes.
Inafika hatua sasa hivi kuna meme fulani inatembea inasema, bwana tuambieni kama kuna benki nyingine yoyote imeanzisha shindano na hilo tubebe. Wakastagi pale kama ni NMB, kama ni Exim, kama ni Standard Chartered, watuambie kama limeanzishwa, hata liko uchochoroni hatujui, tutapeleka timu.
Wapi?
Sisi tunachotaka mabenki tu yaweke. Kwa hiyo unaweza kuona katika ile sasa falsafa inayozungumzia ubora wa timu na mafanikio ya timu, huwa wanasemaga ni triangle, ni pembe tatu ambayo inakamilishwa na vitu.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni uongozi bora, wanasema proper administrative system, mfumo mzuri wa kiutawala na kiuongozi.
Yes. Yeah. Kiutawala. Yes.
Namba mbili wanasema quality technical bench, benchi la ufundi lililokuwa bora. It's obvious, Gamondi hahitaji tena maelezo.
Yes.
Musa Ndao msaidizi wake hahitaji maelezo.
Yeah.
Taibi Lagruni ile fitness coach, kocha wao wa utimamu wa viungo, hahitaji maelezo.
Yes. Yeah.
Wale akina Walter Harrison, mchambuzi wa zamani wa Azam TV, ambaye ndio meneja wa ile timu, anakuonyesha nini kinafanyika.
Yes.
Lakini namba tatu anasemaga quality players, eneo la ndani sasa la kuchezea.
Players.
Naweza kawa na kocha mzuri wa kiwango cha juu, lakini kama players watakuwa na madaraja ya kawaida, kuvuka kutoka sehemu moja kwenda nyingine itakuwa ni ngumu.
Lakini wachezaji huna.
Yaani itakuwa ni kazi ya farasi nimpe mbuzi. Naweza nikawa mwalimu mzuri sana wa kufundisha farasi afanye vizuri kwenye mashindano, lakini ukinipa mbuzi atakimbia kwa kiwango cha mbuzi, farasi atakwenda kwa kiwango cha farasi.
Cha farasi.
Sawa?
Yes.
Na muandaa punda wangu abebe mzigo mzito kama Mnyamwezi, si ndio?
Mm. Yes.
Nikimwandaa punda yule kwa ajili ya mzigo atafika, lakini ukija kunipa kondoo au bebe, naweza nikaweka za knowledge yangu na maarifa yote, lakini asifanye kama ambavyo punda atafanya.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa ile triangle ndio inakuja kukamilika kwenye eneo hilo na kuwaona Young Africans hicho wanachokifanya. Wanachodaiwa ni kitu kimoja.
Yes.
Nafikiri lazima ungeniuliza hilo swali.
Yeah, ndio nilikuwa kuja kuuliza.
Sasa MURO wanadaiwa nini?
Nini ambacho anadaiwa?
Namba moja, standard walioiweka itaendelea kuwadai. Wameweka viwango ambavyo misimu ijayo, kuanzia msimu wa 24 25, msimu ujao wataanza kudaiwa na kile walichokitengeneza wenyewe, kwa sababu wamemfunika Nabi kwenye zile rekodi za point 78, leo ana 80, sio?
Ndio. Wenyewe. Mm.
Mabao 61, leo ana 71, sio?
71, yes. Yes.
Yes, Nabi ulichukua ligi na michuano ya shirikisho ya ndani na sisi tumefanya.
Mm. Ndio. Yes.
Yes, Nabi ulishindwa kwenda Champions League hatua ya makundi, ila ukaenda shirikisho finali, sisi tumekwenda mpaka hatua ya robo finali.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo Yanga watakuwa wanadaiwa na standard ambazo waliziweka wao.
Okay.
Hawatadaiwa na mafanikio ya Simba, hawatadaiwa na mafanikio ya Azam, hawatadaiwa na mafanikio ya Ahly.
Mm. Kile ambacho wao wametengeneza. Mm.
Standard ambazo wameziweka wao, viwango. Kuna vitu vinaitwa bars.
Mm.
Bars ni vile tunaweza kusema vingazi ulivyoviweka. Ngazi zao wamezipandisha juu, kila wakipanda mbona tuko pale. Watatakiwa waongeze ngazi zingine, ndio wanakuambia raising your bars.
Yeah.
Unapandisha zile ngazi zako. Kwa hiyo next season miongoni mwa vitu watadaiwa sana. Kwa maana Yanga kama atachukua ubingwa msimu ujao akafikisha pointi 70, unaweza ukahesabika ni msimu wa failure, kwa sababu utakuwa ni chini ya Nabi, chini ya Gamondi.
Yeah.
Kama msimu ujao hatatoa top scorer, itahesabika ni failure.
Failure.
Kama msimu ujao hatafika fainali ya shirikisho hii ya ndani, ni failure. Kama msimu ujao hawatafika hatua ya makundi ya Champions League, ni failure. Robo finali hawatafika, ni failure.
Okay.
Kama msimu ujao hawata produce aina ya football ambao waliicheza msimu huu, kiwango bora ambacho wamekionyesha msimu huu, kwa hiyo itakuwa failure, kwa sababu Yusufu mpinzani wake wa kwanza sio MURO, ni Yusufu mwenyewe.
Mm. Yeah. Yeye mwenyewe.
Kuna yule Yusufu wa ndani na Yusufu wa nje.
Wa nje.
Yule wa ndani kila akikuangalia sasa, we Yusufu, mbona una uwezo wa kufanya kile afu uwezi, au mimi nitoke nikuonyeshe naweza? Ndo pale sasa akili yako inalipuka.
Eh.
Bwana kumbe naweza kuokota chupa nipate hela. Hapo umwangalii tena mtu.
Yes.
Akishatokea yule mtu wa ndani. Kwa hiyo kuna ile Yanga ya ndani kama roho, afu kuna lile Yanga la nje kama mwili.
Yeah. Mm. Kama mwili.
Kwa hiyo sasa hivi ile Yanga ya ndani inamwangalia huyu kama mwili.
Mm.
Bwana, umefika kwenye target ya pointi 80 kati ya 90 za msimu. Msimu ujao hufiki zaidi ya pointi 80, kwangu mimi nitakuhesabu kama failure, hata kama utachukua ubingwa. Ni sawa na mwanafunzi ambaye mwezi wa 6 alipata wastani wa 92 masomo yote, akawa wa kwanza.
Yeah. Mm.
Aliyemfuata alikuwa na 90. Msimu ujao mwezi wa 12 akipata 88, anayemfuata ana 80.
Mm.
Si kwamba tutasema ume maintain nafasi ya kwanza.
Yes.
Utakuwa ume maintain kuwa wa kwanza, lakini umeshuka kwenye viwango ulivyojiwekea. So
Yeah.
all behind Engineer Hersi, yote nyuma ya Mhandisi Hersi Said.
Mm. Mhandisi. Yes.
Naam.
Tukimwangalia Engineer Hersi, labda kwa haraka tuangalie ni record zipi labda ambazo ameziweka hatukuwahi kuziona huko nyuma.
Yes, nafikiri kwa engineer kuna records ambazo akiwa kama kiongozi, rekodi ya kwanza kubwa ambao ndo ya kwanza ameiweka yeye, kama ulivyosema hatukuwahi kuziona nyuma.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Kwanza haukuwahi kuona mfumo wa Young Africans ukiwa ni mfumo mpya wa kisasa ambao una rais, ndo wa kwanza huu.
Mm. Sahihi. Wa kwanza, yeah.
Kwa sababu miaka yote Young Africans kuanzia inazaliwa mwaka 1935, mwakani watakuwa wanatimiza miaka 90.
Mm. Yes.
Ni umri wa babu ambao ana vizazi vitatu.
Kabisa.
Yaani kama alipata mtoto akiwa na miaka 30, mwanae atakuwa na miaka 60.
Mm.
Mtu wa miaka 60 leo hii anaweza kuwa na mtoto wa miaka 30.
30, yeah.
30 anaweza kuwa tena na mtoto. Kwa hiyo kama ni babu, Yanga itakuwa ni babu ambaye anatafuta kizazi chake cha 4.
Yes.
Young Africans ilikuwa inaenda katika mfumo wa kuwa na mwenyekiti, katibu wa timu, si mweka hazina, si wanachama na kadhalika.
Yeah. Mm.
Leo hii Young Africans imeingia sasa kwenye mifumo ambayo inatumika duniani. AC Milan wana rais, sio?
Mm. Yes.
Alikuwa zamani waziri mkuu wa Italy Silvio Berlusconi kabla ya Wachina kuichukua timu. Real Madrid wana Florentino Perez.
Perez.
Si ndio? Barcelona wana Juan Laporta, zamani walikuwa wale kina Bartolomeo na kadhalika, kina Sandro Rosell, sivyo?
Kocha. Yeah.
Kwa maana ya Young Africans kuingia katika mfumo ambao unamtambua rais, makamu wa rais, unamtambua CEO wa timu, unatambua bodi ya wakurugenzi, ile board of directors inatambua mwanachama katika engagement yake, katika kujiwekeza kwenye timu kupitia kadi zao na kadhalika.
Yes. Yes.
Huyu ndio rais wa kwanza wa klabu na ndio itaandikika hivyo, kuchukua back to back ubingwa wa ligi mara tatu mfululizo, FA mara tatu mfululizo, rais wa kwanza timu kucheza hatua ya robo finali na hatua ya makundi ya CAF Champions League, ndio rais wa kwanza. Hakutakuwa na rekodi nyingine yoyote mpya zaidi ya hii. Zitakazofuata zitakuwa ni marudio, kwa sababu ukiongelea kwenye idara ya eneo la kiwanjani, kabla ya kina Azizi kina Pacome, Yanga ishakuwa na best players.
Marudio. Yeah.
Walishapita hapa kina Taban Skala Kamusoko, walishapita kina Donald Ngoma, walishapita kina Shaban Nonda, kacheza Papi yule Mkongomani kacheza Monaco finali ya Champions League.
Papi. Champions League.
Kwa hiyo ukisema Young Africans hakujawahi kupita mchezaji kama Aziz Ki, no thank you. Huyo Shaban Nonda kacheza Young Africa Champions League ya UEFA msimu 2003 2004, wanafungwa na Football Club do Porto, FC Porto, mabao 3-0.
Yes. Yeah. Coach
Porto ile ya Jose Mourinho, si ndio?
Jose Mourinho. Yes.
Monaco ya kina Dado Pršo na hawa kina Shaban Nonda.
Yeah.
Kabla ya Shaban Nonda hapo akaja Blackburn Rovers ya England, baadaye alikwenda Galatasaray, ni top player alitoka Young Africans, sivyo?
Young Africans, yes. Yes.
Utaongelea kina Msuva ametoka Young Africans kaenda Wydad Athletic Club Casablanca na Difaa Jadid.
Yeah.
Ukisema kwa maana eneo la kuchezea quality ya wachezaji imeshawahi kuwa nao. Huwezi ukasema Hersi ndo anaweka standard ya wachezaji wa kiwango fulani.
Yeah.
Kwamba utasema imewahi kutoa wachezaji kwenye timu zao za taifa, kina Taban Skala walichezea Zimbabwe. Leo kina Diarra wanachezea Mali, kina Azizi wanacheza Burkina Faso. Lakini kwa maana yale mafanikio binafsi ya kifedha, ya kiuwekezaji, kipindi cha engineer kumekuwa kuna positivity sana, kumekuwa kuna hali fulani ya kimafanikio zaidi. Kwa hiyo nafikiri atabakia kuwa miongoni mwa viongozi ambao wamewahi kuwa bora sana. Na bahati mbaya kwenye dunia mambo mengi tunapimwa kwenye success, kwenye mafanikio.
Mafanikio. Yes.
Hatupimwi kwenye mchakato.
Yeah.
Yaani dunia huwa haitusubiri kuanza kutuhukumu kwenye mchakato, inatusubiri kwenye matokeo.
Matokeo.
Si ndio bwana?
Yes.
Yaani ile finali uzeeni unasikiaga, dunia inatusubiri sana. Na kauli moja ya kishujaa wanasema dunia haipo kwa ajili ya kumhurumia mtu anayetia huruma. Kwa hiyo wewe kama ulifeli kwenye mchakato, dunia haiamini kwenye mchakato, inaamini kwenye matokeo yako ya mwisho.
Matokeo. Okay.
Kwa hata Hersi ndio maana hichi yeye anaweza tukamzungumza, Yanga wakamzungumza, vyombo vya habari zikamzungumza, kwa sababu dunia ilikuwa inasubiri matokeo, sio ule mchakato.
Yeah. Yes.
Kwa sababu mwaka wa corona, mwaka 2020 dunia inaingia kwenye janga lile pandemic ya corona. Ndio Yanga alianza ule mchakato wa mabadiliko ambao ulikuwa na phase hizi 2020, 21, 21, 22, 22, 23.
Tatu.
Kwa hiyo msimu uliopita ndio ulikuwa wa mwisho wa zile phase zao tatu za kuanza kuimplement yale maarifa kutoka Sevilla nchini Hispania na mchakato wa namna La Liga inavyofanya kazi.
Kamilika.
Kwa hiyo ndani ya mchakato huo timu ishachukua ubingwa back to back mara tatu. Unajiuliza kama mchakato ndo wanasema unaelekea kukamilika, ukikamilika inakuwaje? Kwa hapo wanatoa deni, kwa sababu ukiangalia yote haya yalikuja kwa sababu ya mafanikio ya Simba Sports.
Yes.
Kwa sababu ya Simba kutengeneza zile bars zao na kuweka standard zao, iliwaamsha watu usingizini. Bwana, why hawa wanafanya hivi? Leo hii wanasema ukiiga mazuri wakati mwingine inakuwa positive kwako.
Positive, yes.
Sasa leo hii kuna timu ambazo zilitangulia, sizitaji, zitageuka sasa kujiuliza hawa kwa nini wamefanya hivi wakati sisi tulikuwa katika daraja lile.
Okay.
Naam.
Ni Engineer Hersi Said huyu ambaye tulikuwa tukimzungumza na kuangalia yale makubwa ambayo ameyafanya akiwa na Young Africans, lakini pia kiujumla tukaangalia Young Africans ni wapi ambapo wamefanikiwa, lakini tutakuwa wachoyo wa fadhila, lakini pia tutakuwa hatujafanya mambo kwa sawa kama hatujawataja hata kwa uchache tu wale ambao wanafanya nao kazi, ikiwemo Andre Mtine ambaye pia wanafanya makubwa ya CEO.
CEO ambaye alishakuwa CEO wa Tout Puissant Englebert Mazembe.
Yes.
Yes, Mzambi.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha kwa kumzungumza vizuri sana Engineer Hersi Said, lakini pia Tutakuwa choyo fadhila kama hatujawataja walau hata kwa uchache wale ambao wanafanya Engineer Hersi naye aonekane kuwa hivi, ambao ni CEO Andre Mtine ambaye
Yes. Alishapita Tupi Sangle Ba Mazembe, miongoni mwa Wazambia ambao wanaaminika kuwa ni bora sana kwenye uongozi wa football na hasa mambo yetu yale ya Kiafrika nje ya uwanja, ambao lazima uwe timamu kweli kweli kwenye fitna, kucheza na zile saga na sarakasi za wapinzani ambao wanapenda sana fitna.
yes. Yes. Mambo kweli kweli.
Jamaa yuko nondo.
Hizi ni session ambazo tumeamua kuziandaa mimi na Godlisten MURO, lakini football imeisha. Young Africans amefanya makubwa mengi sana. Tutamgusa kila mtu ambaye amefanya makubwa. Leo hii tumemgusa Engineer Hersi, lakini Godlisten MURO, session inayofuata namgusa nani?
Kabisa. Naam. Yes, kwa kutambua mchango wa wale kina Azizi, kina Pacome na distance wanaokimbia uwanjani kwa fitness ya juu, lazima tumpe maua yake mtu anaitwa Taibi Lagruni. Huyu ndio amechukua kijiti cha Helmi Gueldich, yule aliyekuwa kocha wa viungo Young Africans, wao walikuwa wanapenda kumuita Mwarabu Manywele.
Mwenyewe.
Sasa ameingia Mwarabu mwenzake Mtunisia anaitwa Taibi Lagruni. Next session, kipindi kijacho, tunakuja na Taibi Lagruni, fitness coach. Wanasema to clap thunder you need to eat lightning. Hiyo ni miongoni mwa statement za bondia mashuhuri fulani wa zamani.
Yeah.
Tutakuja kuzungumza kwa kirefu kwa nini, ili kuweza kupambana na ile mngurumo wa radi inabidi ule ule mwanga wa radi.
Pengine unajiuliza ni lini session inayofuata. Wewe subscribe tu hapo, alafu utaona notification inakuja na kwamba bwana, ile siku ndo leo na hicho kipindi ndo hichi hapa. Tutamgusa mpaka dereva wa timu mpaka tuimalize Young Africans, kwa sababu wao wamefanya makubwa sana msimu huu. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Godlisten MURO, lakini nyuma ya kamera ni Odonuru.